Na tumebainisha kwamba tutapima magonjwa au mambo makubwa matano. Ya kwanza, watu watapima pressure au shinikizo la damu, tujue liko juu au liko chini. Pili, tutapima kisukari ili watu pia waweze kujua kama wana changamoto ya kisukari au hawana changamoto ya kisukari. Narudia tena kusisitiza kwa upande wa ugonjwa wa kisukari, kuna kile cha kurithi, lakini zaidi ya 58% sio cha kurithi, ni kutokana na lifestyle, kutokana na mtindo wetu wa maisha. Kwa hiyo hatuhitaji tukafika kule, ndio maana tunasema tusifike huko kule kwa kuanza kupewa dawa za kisukari kila siku, kwa kujidunga sindano za insulini kila siku, hatutaki kufika huko. Kisukari unaweza ukakirudisha nyuma kabisa, ukamwambia kisukari sikutaki. Inawezekana kabisa endapo utazingatia maelekezo na masharti ya daktari. Eneo la tatu, ugonjwa wa tatu ambao tutapima ni saratani. Na tumebainisha aina tatu za saratani: saratani ya mlango wa kizazi, saratani ya matiti na saratani ya tezi dume. Sasa hizi saratani mbili, ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti, ndio zinachukua karibu 40% ya wagonjwa wa saratani nchini Tanzania. Kwa hiyo lakini tumesema na wanaume sasa hivi tunaona saratani ya tezi dume inaongezeka. Kwa hiyo tunawakaribisha pia wakazi wa Tanga kuja kupima saratani ya tezi dume. Na niwatoe wasiwasi wanaume, sio kipimo kile mnachokiogopa. Kipimo hiki ni kipimo rafiki cha damu. Na eneo la nne ni huduma za macho. Kwa kweli kama waziri wa afya naumia sana kuona mamia ya Watanzania wanaingia katika upofu unaozuilika kwa sababu ya kutopata huduma za kupima macho. Kwa hiyo tupongeze sana Afya Check kwa kulibainisha eneo hili. Kwa hiyo magonjwa ya kuambukiza tutapima ukimwi. Ukimwi kama mnavyofahamu tunafanya vizuri kama Tanzania. Mwezi uliopita shirika la kudhibiti ukimwi la Umoja wa Mataifa duniani lilitoa taarifa na kusema kwamba Tanzania ni kati ya nchi 5 barani Afrika ambazo zitaweza kumaliza au kutokomeza nchini ukimwi. Kwa hiyo sasa tumebakiwa na watu wachache sana kama 200,000 ambao wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini hawajui kama wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo tunataka hawa watu tuwapate ili waweze pia tuwaingize katika mpango wa dawa. Na taarifa zinaonyesha bila shaka ukianza kutumia dawa na ukazingatia maelekezo unafubaza virusi vya ukimwi na chances, uwezekano wa kuambukiza kwa mtu mwingine unakuwa ni mdogo kabisa. Lancet Journal kabisa wameandika kwamba tunaweza, kama watu wote tutakuwa kwenye mpango wa dawa, tunaweza tukautokomeza ukimwi. Kwa hiyo karibuni sana Wanatanga, tunaomba ndugu wanahabari mtufikishie ujumbe wetu kwa watu wa Tanga, sio Tanga mjini, Handeni, Kilindi, Lushoto, Korogwe, hakuna kiingilio, wote watapata huduma.
Mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri, unajua kabisa kwamba kitakwimu sisi kama Watanzania tunatumia gharama kubwa sana kujitibu, na mara nyingi ni kwa sababu tumechelewa kugundua tatizo. Sasa Afya Check Community Outreach Programs ambayo ndio kampeni hizi za upimaji wa afya ilianzishwa ili kuhakikisha kwamba Watanzania sio tu kwamba wanapata upimaji wa bure wa afya, lakini wanajenga hiyo tunasema tabia ya kufanya upimaji wa afya. Na hii inaonyesha kutokana na matokeo tunayoyaona, mara nyingi unakuta mtu amekuja kuangalia tu kwa sababu ni upimaji wa afya wa bure, anakuta ana shida. Kwa hiyo wengi wamekuwa wanapata mafanikio makubwa sana. Ni kambi ambazo tumezifanya kwa muda mrefu kidogo, lakini kwa sasa hivi ndio tumemaliza tu kambi ya upimaji wa afya wa bure kwa wakazi wa Dar es Salaam. Sasa baada ya kumaliza Dar es Salaam, Mheshimiwa, ndio tukaomba busara tuende wapi, na Mheshimiwa ukasema basi sisi tunawakaribisha nyumbani. Kwa hiyo sisi kama Afya Check tumekuja Tanga kwa ajili ya kufanya zoezi hilo hilo la upimaji wa bure wa afya ambalo tunatarajia kulifanya hapa Tanga kulingana na utakavyotuambia Mheshimiwa, lakini dhamira yetu inabaki pale pale kwamba tuwasababishe wakazi wa Tanga sio tu wafanye vipimo vya afya, wajue changamoto zao, Lakini waweze kupata hata huo mwamko wa kuwa wanafanya check up. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunasemaga kila siku kwamba ni vyema kwa kila mtu mmoja wetu afanye afya check angalau mara moja kwa mwaka.
Benki ya CRDB kwa kutambua umuhimu wa kupima afya na kuyatambua magonjwa haya mapema, umuhimu wa kuyatambua magonjwa haya mapema ili apatiwe matibabu, tumejitolea kwa kipekee kabisa kuunga mkono kampeni ya Afya Check tukiwa kama wadhamini wakuu ili kuhakikisha kwamba kampeni hii inafanyika katika mikoa yote ambayo imepangwa, kwa maana ya mkoa wa Tanga, mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Arusha na vile vile Unguja pamoja na Mwanza.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.